Naam, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Bana tupo na Neema kwa namna moja ama nyingine, namuona yupo katika huzuni kubwa sana na kiasi kwamba inazidi kunipa wakati mgumu sana kuweza kuzungumzia hili jambo, lakini hakuna namna. Neema, habari yako?
Salama kwema.
Kwema sio sana, najua hatuko sawa kwa namna moja ama nyingine wote, si ndio? Pole sana.
Asante.
Okay. Mbona upo hivyo
Na watu machozi yanatoka ninavyomtazama Mustafa. Ni jambo yani linalotisha hapa. Sababu mtu kaamka vizuri, afu unajikuta mtu anatoka kazini anakuambia tu nawashwa, nawashwa. Basi kamwambia nenda kapumzike ndani, paki bodaboda nje. Alipopaki bodaboda nje kaingia ndani. Asubuhi mtu anaamka yani mkono wote manyoya. Naambia ni nini hiyo? Anasema ndio hivyo hali yangu ilivyotokea usiku. Ikabidi tuingie tena ndani tumwangalie. Baada kumwangalia, yani hakuna mtu anaomshika, sema kila mtu anaogopa kwa sababu mtu anaamka vizuri afu unajikuta mtu anatoka anaota manyoya yani alafu anapowashwa afu anajikuna. Kwa hiyo kunatokea pale pale manyoya. Yani anakuwa kama mtu angedere. Kwa hiyo ni hali yake inayotisha sana, ndio maana yani ukimwangalia lazima utoe machozi.
toka pale hali ilivyokuwa imeanza na mpaka sasa? Wewe umeweza kuzungumzia, tuweke sawa hapa. Hii ilianza lini
Hali yake imeanza kama na wiki moja hivi.
mpaka sasa?
Yani ilianza mdogo mdogo, maana alikuwa tu analalamika anawashwa. Sasa anasema anawashwa tu mwili mzima, moja sijui najipu huku. Yani hali ndio hivyo ilikuwa inatoka, nikasema labda hali ya hewa sasa hivi. Unaona? Sasa jambo la kutisha yani alivyoamka tena tunaona mtu ana manyoya. Kwa hiyo
Na wewe ulivyoweza kushuhudia, yalianza makubwa kwa spidi ama yalianza yalikuwa taratibu taratibu?
yani alianza taratibu tu kama vinyoleo, yani kama mtoto wa, yani vilivyoanza kama mtoto wa paka. Nimeona tu kidogo nikamwambia ni hali ya kawaida hiyo. Mwanzo najisikia vibaya nini? Nikamwambia wewe usiwaze tena mengine hapa. Basi akakaa hivyo hivyo ndo yanaendelea tu kukua. Alivyoendelea kukua ndo kama hivyo mnavyomuona. Ni mtu wa kulala, afu ikifika usiku ndo anaanza kulia yani anasema mkono yani unamuwasha mwili, yani mkono unaanza kuwasha paka huko kwenye manyoya.
Usiku? Hilo hajatuambia yeye, nadhani wewe ndio umetuambia hapa kwa mara ya kwanza, enda hajapenda kutuambia hivi. Inakuwaje kwa upande wa usiku zaidi zaidi?
Yani unajua mgonjwa anavyoumwa, unapoendelea kumhoji maswali, anakuwa hasemi kile kinachomsibu.
Yes, hapo sawa.
Unaona? Anakuwa anasema bwana mimi nakuwa najisikia vibaya, kwa sababu anaweza akasema najisikia vibaya au anaweza akasema najisikia vibaya zaidi. Kwa hiyo wanaona wengine nao wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo wanaposema mimi najisikia vibaya, mwingine anaona sasa hivi anataka kufa nini? Kwa hiyo unakuwa unaona na mawazo mengine tofauti na hayo unaofikiria wewe. Kwa hiyo ni mtu mzima yani hawezi kusema mimi naumwa sana, lazima aseme mimi bwana naumwa tu najisikia tu kidogo afadhali. Kwa hiyo inapojikuta hapo ndo kama ndugu wetu tunavyomuona hivi.
Kumbe usiku inakuwa ni shida kubwa sana.
Usiku unakuwa ni shida kubwa kwa sababu anaweza akajikuta yani mwili mzima kwanza unawasha, anajikuna, anavua tu nguo. Kwa hiyo hivyo tu, kwa sababu tushamzoea tunamwambia basi toa hizo nguo ukae, kwa sababu si mtoto wa kiume, na vitu tumwambie tutoa shati juu ukae hewa ikupige. Kwa hiyo ndo hivyo.
Majukumu yako kwa Mustafa sasa ni yapi?
Majukumu yangu kwa Mustafa niseme mimi niko karibu naye, lakini kama mwanzo tulivyoongea, Winnie nadhani hilo nitamwachia.
Ana participate kwa ukubwa zaidi.
Yani niseme kama yeye ndio yuko karibu sana, ila kuna vitu vingine baadhi ananisikisha, yani akija ananiambia.
Okay, sawa. Winnie aliweza kuzungumza kwenye swala la kumuosha mkono kidogo inakuwa ni kipengele. Hii inakuwaje kwa upande wako? Je, hujawahi kuvaa ule ngumu kuweza kumuosha? Maana najua sio kitu chepesi ujue.
Yaani kumuosha unaweza ukamuosha, lakini sasa yale manyoya unawaza maji yataingia, kwa sababu ule mkono ukishika hivi, yaani anakuambia najisikia maumivu. Unaona? Saa nyingine anakuambia umekufa ganzi, njoni hata mnifinye, yani hamna maumivu tena, umepotea. Kwa hapo unaposema anajisikia labda maumivu, alafu baadaye tena yani mshike. Ndio hapo mnaweza mkapigana.
Maumivu ina maana kama anakuwa ni makali sana.
Yani ukimshika tu basi, yani yeye analia, anakatazia tu mkono wake. Alafu baadaye anasema umekufa ganzi, njoni mnishike kwanza mnione.
Sasa hapo anapokufa ganzi kwani msioshe sasa?
Sasa hapa ndo unakuta kila mtu anapilika zingine. Unakuta labda mimi kama hivi nimeolewa, nakuta na zingine na kazi yangu. Unaona? Kwa hiyo namwambia labda tulia, baadaye tunaweza tukakuosha. Sasa unajikuta
Kwani mke wake mpaka sasa imekuwaje? Najua japo sio vizuri kuzungumza. Japo najua hata Mustafa naye kama atakuwa macho atakuwa anatusikia. Issue ya mke wake iko vipi?
hiyo issue ya Mustafa tumemwachia mwenyewe na mke wake, kwa sababu alipotoka hapa hakuna, kwanza hajawahi kukaa na mtoto akamwambia matatizo ya nyumbani kwake au kwenye ndoa yake. Hajawahi kuongea na mtu wote. Yani tuliona tu mtu katoka ghafla kaondoka. Basi na yeye Mustafa ukimhoji, mbona umleti wifi, anakwambia mwacheni kwanza atulie kwao kwanza. Ila siku nitaenda kumfuata. Kwa hiyo hamna ukweli, yani ukweli wanajua yeye na yani mke na mwanaume wake wanajua.
Sawa. Na wewe kwa bahati njema una mume na unakaa na mume wako. Yeye anazungumza vipi kuhusiana na swala hili kwa upande wa mwanaume mwenzake ambaye ni Mustafa?
Unajua mtu anapoona unaishi kwenye ndoa, hawezi kujua changamoto unazopitia kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa kuna changamoto sana. Unaweza kujikuta mtu anapata pesa, unajikuta hazionekani. Unaweza kujikuta mtu labda wewe mwenyewe unalala na njaa ndani, lakini unavumilia. Kwa hiyo hilo la kumhudumia kwenye mkono wake, wote tunajumuika. Akiwa Winnie yupo.
Anazungumza kwenye kuosha pale. Maana najua bado nimekumbusha kwa sababu naona hatukupata mwafaka vizuri. Umesema kwamba muda ukifika wewe unakuwa busy na nini. Na ningependa kufahamu pia sasa tunafanyaje madi mkono usiendelee kuwa vile. Najua naona kama unazidi kuharibika.
Yani hapo inabidi tutafute mwanaume ambaye mwenye roho ngumu. Unajua wanawake sisi tuna roho ya huruma.
Unakuja pale kwenye upande wa mume wako sasa, yeye analizungumziaje hili?
Mume wangu na yani unaweza ukamwambia, lakini analipotezea, anasema mambo ya ushirikina mimi siyaamini.
Lakini si alikuwa anaona zile vurugu za hapa na pale kipindi Mustafa hajasaidia.
Aliona. Ndio nikamwambiaje, unaweza ukasema uamini, lakini lazima uamini kwa sababu mambo yametokea na umeyaona, na Mustafa akamuokoa Winnie. Kwa hiyo kama unaweza ukumsaidia mwenzio kumuosha pale, kwa sababu si wanawake hatuwezi. Unaweza ukafanya mambo yote, lakini kufikia kwenye mtu ushike manyoya kabisa umuoshe mtu, naogopa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kazi nyingi umekubali kumwachia Winnie.
Kwa sababu mimi nina mambo mengi. Alafu mume wangu asije akaona niko busy sana na huyu, baadaye akaona upendo umepungua kwake, ikaleta kashikashi kwangu tena.
Kama kuna namna anaweza kufanya upendo ukapungua. Kama kuna namna anaweza kufanya upendo ukapungua kwa mume wako.
Kwa sababu atakuwa anajiuliza au kila saa mtu anakuwa busy na huyu hapa. Kwa nini? Kwa hiyo itakuja kuniletea shida kwangu.
Sawa. Mimi ninachokiona kwa namna moja ama nyingine ni kuweza kwanza kuendelea kuangalia. Bibi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, tumefika bwana.
Mmefika? Haya, karibuni.
Poleni na mgonjwa.
Asante, tushapoa lakini bado hatujapoa.
Bado hajapoa eh?
Mgonjwa mwenyewe bado hajapata hata unafuu.
Ulikuwa wapi mbona tumefika tujakuona?
Nilitoka kidogo.
Okay. Sawa, basi nadhani tutakuangalia hapo, tujaribu kuzungumza kidogo.
Haya, niko nje hapa naangalia mabodaboda hapa.
Bibi yangu.
Hakuna mtu.
Haya. Okay, sawa. Kwa hiyo nilimuuliza pia Winnie swala la kwenda Tanga, ikitokea itawezekana na wewe ni mume wako ndo kama hivyo.
Ikitokea, kwa sababu tunapeleka mgonjwa na hali ya mgonjwa anaijua. Na kwanzia aanze kuumwa hapa hamna ndugu wote waliokuja. Hata mjomba wake tunaongea naye kwenye simu. Kwa hiyo sisi hapa tuliokuwepo hapa ndo kama ndugu. Kwa hiyo nitamwaga.
Bali kweli.
Asipokubali basi inabidi nitie amri, nilichokuwa nacho nitampa. Kwa sababu hii nitamuona naye ajitolee, kama akienda chochote kilichopatikana nitampa kimsaidie njiani.
Sawa kabisa. Lakini pia nirejee kwenye hili, unaamini kwamba yule mchawi ndo kasababisha haya yote?
Inawezekana yeye ndo kasababisha, kwa sababu hamna mtu wote mliokuwa na ugomvi na Mustafa hapa, kwa sababu matatizo yote tuliyamaliza na yeye mwenyewe akapatikana mwenyewe akakamatwa hapa hapa nyumbani na anga. Kwa hiyo inawezekana kwa yani tuseme labda yeye aliondoka na kinyongo, hakutaka labda ondoka, labda hakutaka, alitaka yani aangamize watu wengi. Kwa hiyo kwa Mustafa kufanya vile labda alichukia. Kwa akaamua kurudisha mwenyewe, yani amfuate yeye mwenyewe sasa, waanze kutupiana makombora.
Na nyie kwa sasa namna ambavyo mnalala mpate changamoto zote zile?
Kwa sasa hivi hatuwezi kupaka, yani hatuwezi kupata changamoto kwa sababu mtu anazipata Mustafa. Kama hayo matatizo yanayomkuta yeye sasa hivi. Kwa kila mtu anayemwangalia anatoa chozi tu. Kwa hamna uafadhali. Na sasa hivi tumekuwa tuna mawazo. Kwa sababu tunawaza, je, kama huyo Mustafa ndio hivyo aende kule akatibiwe. Na nani anafuatiwa? Kwa sababu huyo hatoacha, ataendelea. Sijui itakuwaje, kwa sababu kwa sasa hivi kama hivyo hatembei, ndio mwili mzima unaanza kunani kuota manyoya. Kwa hiyo sijui yani hapo akienda kutibiwa inakuwaje.
Kwamba una wasiwasi na nyie ndo mtafuata?
Kwa sababu mganga na mchawi hawana tofauti. Unaweza ukaenda kwa mganga yule anakutibia, anakuja anasema mtu wangu niachie. Kwa hiyo mtu anakuja kujikuta anakupa dawa za uongo. Unaenda kuumia. Kwa hiyo kuna mara mbili hapo. Ndio maana kunakuwa na wasiwasi sana.
Sawa, ila kikubwa tu wasiwasi msiwe nazo sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, kwa hiyo tumtegemee yeye aliye juu, si ndio?
Sisi tunamwachia Mungu. Kwa sababu yeye ndio anaweza yote.
Basi sawa. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na pia niseme tuendelea kuuguza. Mungu atakulipa pale ambapo utakuwa unajitoa.
Na nakushukuru kwa kupoteza muda wako mpaka kuja hapa na kusikiliza matatizo ya hapa. Kwa hiyo nawe Mungu akulinde huko uendapo.
Basi nashukuru sana. Mfuatiliaji wa King Paul TV, lolote hapo chini, dondosha komenti zako. Mungu atakubariki sana. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.